Msanii maarufu na kada wa CCM maarufu kama Steve Nyerere amesema kwa sauti ya kujiamini kuwa hakushangazwa na uamuzi wa Balozi Humphrey Polepole kujiuzulu wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, akieleza kuwa Polepole hakuwa mwana CCM wa kweli bali alikuwa tu kondakta wa dereva wa zamani. Akihojiwa na vyombo vya habari kuhusu sakata la Balozi Polepole kujiondoa rasmi ndani ya chama tawala, Steve Nyerere amesema kuwa Polepole alikuwa ndani ya CCM kwa sababu ya kiongozi fulani wa zamani aliyemweka pale, na baada ya kiongozi huyo kuondoka, Polepole hakuwa tena na nafasi ya dhati ndani ya chama. Alikuwa ni kondakta wa dereva wa zamani wa basi letu. Dereva huyo aliondoka, naye alibaki tu ndani ya basi akiwa hana kazi rasmi. Si mwenzetu, alikuwa analazimishwa tu kukaa humo, amesema Steve kwa msisitizo. Kauli hiyo imeibua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii huku wafuasi wa vyama mbalimbali wakitolea maoni yao tofauti kuhusu nafasi ya Polepole katika siasa za Tanzania, hususani ndani ya CCM. Wapo waliomuunga mkono Steve Nyerere wakidai kuwa Polepole kwa muda mrefu alionekana kutofautiana na msimamo wa chama hicho, hasa tangu aondoke kwenye nafasi yake ya katibu wa itikadi na uenezi. Hata hivyo, kuna wengine waliomkosoa Steve Nyerere wakisema kuwa lugha aliyoitumia ni ya kejeli na ya kubeza, hasa kwa mtu aliyewahi kushika nyadhifa kubwa ndani ya chama na serikali. Wametaka tofauti za kisiasa zijadiliwe kwa hoja na si kwa misemo inayodhalilisha utu wa mtu. Katika siku za hivi karibuni, Balozi Humphrey Polepole amekuwa akitoa kauli kali zenye kuonyesha msimamo wake wa kupinga baadhi ya maamuzi ya serikali na chama chake cha zamani. Hatimaye alitangaza rasmi kujiuzulu nafasi yake ya ubalozi na kujiondoa CCM. Hatua hiyo iliyozua gumzo kubwa katika medali za siasa za Tanzania. Kwa upande wake, Steve Nyerere ameendeleza kusisitiza kuwa kila mtu ana haki ya kuchagua upande anaotaka, lakini akasema ni muhimu kusema ukweli, sisi hatuwezi kudanganyana, wana CCM wa kweli tunajuana. Polepole alikuwa na kiongozi wake, huyo alipoondoka basi na yeye hakuwa tena sehemu ya familia hii. Kauli hiyo imechochea mijadala zaidi kuhusu hali ya kisiasa ndani ya CCM, nafasi ya viongozi waliowahi kushika madaraka lakini baadaye wakajitenga, na uhusiano kati ya wasanii maarufu kama Steve Nyerere na chama hicho tawala.